Anguka Meki Magomba. Hapa tu magari yanapaki sio chini ya hata 800 yanafika, kwa sababu mengine yamezaga huko. Sasa hii parking ya serikali tunaweza tukajaa 200 300. Alafu tukiangalia mazingira yenyewe, huduma zenyewe hapa sio nzuri. Sasa tumefika sehemu tunakwama kwa sababu ya utaratibu wa serikali ya Rwanda. Tunahisiwa Watanzania asilimia kubwa ni watu wa corona. Kwa hiyo huu utaratibu ndio unaotukwamisha, kwa sababu wamebadilisha utaratibu wao huko, wanavuta gari 20, 25 kwa siku. Ni tofauti na kipindi cha nyuma. Kipindi cha nyuma tulikuwa tukifika hapa unapitiliza kwa mwenye mzigo unashusha, ndani ya wiki moja umerudi Dar es Salaam. Sasa saa hizi tunavyozungumza hapa, ina maana sisi tuna wiki mbili, ina maana siku 14 tuko hapa na hatujaitwa. Na katika orodha ya mzigo wa agent tuliopakia magari tumefika hapa yalikuwa takriban sio chini ya 80 na kitu. Agent huyu mmoja. Kwa hiyo mfumo wake sasa, siku atakayeita anaita 15, 20, anachagua gari 3, 4. Sasa maisha yamekuwa magumu, yako tight sana. Serikali upande wa Tanzania imeruhusu kwamba tupeleke mizigo, lakini tunakuja kukwama hapa boda. Kwa hiyo tulikuwa tunawaomba sasa vifike sehemu viongozi wetu wajaribu kuliangalia upande wa pili, kwa sababu walishaliweka sawa, wao wanajua wameweka sawa, lakini taarifa hizi tunazozipata huku na ni shida tunazozipata huku saizi hawako nazo. Kwa hiyo tulikuwa nafika sasa, tunafika sehemu tunapaza sauti ya kusema kwamba viongozi wajaribu kulifuatilia, wajaribu kulifuatilia utaratibu kati ya Rwanda.
Okay.
Kwa nini tukifika hapa tunakaa sana? Kwa sababu mileage zetu tunazopewa tunapewa za kutumia wiki moja. Mileage ile ni ya kutumia wiki moja. Sasa unafika ndani ya wiki moja bado upo, mileage imeisha, wiki ya pili adha yenyewe ndo hivi, na hii sehemu sio salama rafiki sana kwa magonjwa. Serikali ijaribu kuangalia tena, na serikali ya pili upande wa pili wajaribu kuangalia huu utaratibu.
Jina langu naitwa Hamisi Mahamudu Lungulu. Kwa hiyo hapo utaratibu hapa sisi hatujajua kama tutavuka leo au lini. Kwa hiyo maanake hapa utaratibu hatujajua bado, maanake kwa hapa na tunasikilizia, maanake hapo kama kuvuka hapa ni mambo mengine kuna tunatumiaga kwenye message bana, kama gari 30, kama gari ngapi, kwa hiyo tunahitaji kuvuka, lakini sisi hatujajua mlolongo wa huko Rwanda. Kwa hiyo mlolongo sisi ukoje, sisi hatujajua, maanake sisi tumekuja hapa tumekuja kama sisi tuna kama wiki moja. Hizi message hizi mara nyingi wanakuwa wanatumiaga kwenye hao ni simu zao zenye group. Kwa hiyo wakishatumia kwenye group, maanake kama wakishatumia kwenye group zote kama 20 kama ngapi, maanake sisi ndio tunatumia kwenye message bana, gari fulani gari fulani tunashuka bondeni. Kwa hiyo kuna watu wengine, kuna baadhi wengine wanatupigia simu bana, kwa hiyo namba gari yako ngapi ngapi bana, namba fulani namba fulani. Kwa hiyo napiga simu tunashuka bondeni. Hapa bana na kama siku 6 bado nipo hapa, lakini ila nimepakia mafuta kula ndio tunapeleka wapi hapo Rwanda, lakini mara nyingi wanasema kama kilomita 8. Mara nyingi wanasema mjini ufiki hapa hapa kilomita 8, ukishavuka boda kilomita 8. Kwa hiyo ukishavuka mara nyingi wanachukua container, ukishachukua container au maana yake unakuja Tanzania unasubiria, ukishasubiria maana yake chama za kushusha. Kwa hiyo ingebidi wakishakupigia simu uchukua kwa container yako ndio narudi hapo. Ukisharudi ndio unaondoka moja kwa moja.